Asante sana studio. Kama unajiunga nami hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamali Hashim ninayekuletea matangazo haya asubuhi hii. Tuko sehemu nyingine ya mada, na kwa wakati huu tunaangazia zaidi ya watu wenye changamoto ya kuona hapa nchini, takribani watu 800,000 hivi na ushee, ambapo ndio wana matatizo hayo, wanalilia ama wanahitaji mkataba wa Marrakesh ili uweze kuwasaidia katika mambo yao. Sasa kwa namna gani huu mkataba utawasaidia au mkataba unahusu nini hapa ili kuweza kuwatoa katika changamoto walizokuwa nazo na kuweka katika nafasi nyingine? Katika kuzungumzia masuala haya, ambapo sasa hivi jumla ya takriban nchi 56 zimeanza kufuata ama kutumia mkataba huo. Ili kuzungumzia masuala haya ya mkataba wa Marrakesh, ninao wageni wangu hapa studio. Ninaye Naomi kutoka COSOTA. Karibu sana.
Asante.
Habari za asubuhi.
Salama tu, habari?
Kwema mama.
Kwema.
Naona wewe ndo mwanamama pekee katika wageni wangu ambao wamefika hapa studio.
Ndio. Sawa.
Asante sana.
Asante.
Vile vile ninaye Emmanuel Simon. Karibu sana. Habari za asubuhi.
Asante sana ndugu mtana. Ni nzuri kabisa, habari zako?
Kumekucha.
Ni kumekucha kabisa.
Haya bwana, asante nawe.
Ndio.
Ninaye Gideon Mandes. Karibu sana mzee.
Asante sana.
Habari za asubuhi.
Nzuri tu, habari za studio.
Ndugu zangu hawa wametoka kwenye chama cha wasioona hapa nchini. Hakika imekuwa faraja sana na nyinyi kushirikiana nami asubuhi hii tukizungumzia huu mkataba wa Marrakesh.
Naam.
Tuanze kufahamu mkataba wenyewe wa Marrakesh unahusu nini hasa, huku tukijua kwamba takriban nchi 56 zimeanza kutumia mkataba huu.
Naomba nianze. Huu mkataba wa Marrakesh ni mkataba wa kimataifa ambao ulianza kuundwa mnamo mwaka 2013 na baadaye zilipotimia nchi 20 ukaanza kutumika Septemba 2016. Na lengo kubwa la mkataba huu ni kuwezesha watu wasioona na wale wenye ulemavu wa kusoma kuweza kupata maandishi yaliyochapwa katika muundo unaofikika. Yaani kwa mfano wasioona tunaweza kusoma maandishi ya nukta nundu, au unaweza ukawekwa kwenye sauti kurekodiwa tukaweza kusikiliza hizo kazi zilizochapwa, au vile vile inaweza ikawekwa katika maandishi yaliyokuza. Kwa hiyo unawezesha mamilioni ya wasioona na wale wenye ulemavu wa kusoma kuweza kupata taarifa katika muundo rafiki kwao. Hili ndio lilikuwa lengo kubwa la mkataba wa Marrakesh.
La mkataba wa Marrakesh. Sasa nini ambacho kinachelewesha huku tukifahamu kwamba nchi zaidi ya 56 tayari zimetumia? Dada Naomi.
Kwa Tanzania ilianza, tulienda ile 2013 ambapo nchi nyingi zilishiriki Morocco, na hatuwezi kusaini kule kule, huwa inabidi kuja sasa nchini na kuwakilisha kwenye serikali yetu. Baadaye sasa majadiliano yataanza, tutaanza kukusanya maoni. Kwa hiyo kilichofanyika, hatua kamili zilianza 2017. Kwa hiyo tulianzia pale, tukaenda kwa wadau, baadaye tukaenda bungeni. Kwa hiyo zile hatua zote ambazo zilikuwa zinafuatwa ili baadaye tuweze kusaini ule mkataba, na mpaka sasa hivi tumefika kwenye ngazi ya mwisho sasa, ambapo ukisharidhiwa utasainiwa na ziendelee kutumika sasa hapa nchini.
Ngazi ya mwisho ni ipi ambayo imefikia?
Kwa sasa hivi uko kwenye baraza la mawaziri, ambapo ikitoka hapo baadaye itaenda bungeni kwa ajili ya kuridhiwa, alafu usainiwe na uanze kutumika.
Ni miaka mingapi Bwana Emmanuel, ni miaka mingapi ambapo mlikuwa labda mna harakati za juhudi hizi za kuhakikisha mkataba huu wa Marrakesh unatumika hapa nchini?
Naam.
Ni miaka mingapi mko katika juhudi?
Kimsingi kama alivyosema Naomi, juhudi ziliongezeka zaidi kuanzia 2017. Ni kweli wakati mkataba ule unaundwa huko 2013 tulipata uelewa kwamba kuna mkataba huu, lakini sisi tulikuja kuongeza zaidi juhudi kuanzia 2017 kufahamisha serikalini na kwa wadau wengine, Na ndio tukaanza kuzungumza sasa na kamati za bunge za huduma za jamii, za katiba, baraza la tukaenda hata baraza la wawakilishi Zanzibar, na kuzungumza na mawaziri kwa sababu kwa sehemu mkataba huu unaigusa Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji na Wizara ya Sheria. Kwa hiyo tukaendelea kuzungumza na wizara zile, kwanza kuwafahamisha kwamba kuna mkataba huu na sasa kupiga kampeni kwamba serikali iuridhie, kwa sababu mkataba huu kwa sehemu unataka kuja kujibu njaa ya vitabu, katika maana kwamba kuna uhaba mkubwa wa vitabu na machapisho mengine kwa watu wasioona, kama alivyosema Wakili Mandes kwamba vitabu vya Braille, vitabu vya maandishi yaliyokuzwa, vitabu vya sauti havijakuwepo.
Ndio.
Kwa hiyo ndio tukapiga kelele kuonyesha kwamba kuna haja mkataba huu kuridhiwa ili uhaba huu wa vitabu uweze kuondoshwa.
Kama una faida hivyo, na moja ya faida nyingine ambayo naiona hapa ni kwamba upatikanaji wa kiwango kikubwa cha elimu kutokana na vifaa vya kujifunzia kwenye mfumo rafiki.
Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Sasa kwa nini jambo hili linachukua muda, Naomi? Kama
Labda kwa taratibu, kwa sababu lazima ni taratibu tu ambazo kidogo zimechukua muda mrefu.
au ni taratibu?
Na kwa mfano ilikuja COSOTA kwa sababu COSOTA ni kama msimamizi wa kimiliki. Na zile kazi ambazo zitatumika ni kazi za watu ambazo zinalindwa na sheria ya kimiliki. Kwa hiyo COSOTA ikaingia kwamba lazima hizi kazi ambazo zitakuja kutafsiriwa, zitawekwa kwenye maandishi ambayo yatakuwa rafiki kwa wale wanufaika, zilindwe na ile sheria na pia watu wengine wasijinufaishe nayo. Kwa hiyo COSOTA ikaingia kwa ajili hiyo ya kusimamia zoezi hilo na baadaye sasa kwenda wizarani. Kwa zile hatua za kwenda pia kukusanya maoni ya wadau, nini kifanyike, hatua za taasisi kwenda wizara, wizara nyingine, kidogo zikachukua mlolongo mrefu.
Sawa. Mimi nimetaja moja ya faida, lakini Gideon Mndesi, Mzee Gideon upo imara kweli kweli.
Naam baba. Naam.
Hebu nitajie faida nyingine za mkataba huu wa Marrakesh.
Niko vizuri. Ziko sababu faida nyingi. Mojawapo ni kuinua uelewa wa umma kwamba kuna changamoto ya machapisho mbalimbali na mengi kwa ajili ya elimu, mafunzo, utafiti yako katika maandishi ya wino.
Sawa.
Sasa ikiwekwa katika mbadala yatawawezesha wasiona na wale wenye ulemavu wa kusoma kuweza kupata hizo taarifa muhimu. Hilo moja. La pili ni swala zima la kuchangamana. Unapopata taarifa inakuwa rahisi kuchangamana katika jamii, katika shughuli mbalimbali za kiutamaduni, za kiuchumi, za biashara, kwa sababu umepata taarifa na umeweza kuzipata katika ule muundo rafiki unaofikika kwako. Hiyo nayo ni faida nyingine. Lakini pia kuna faida kubwa zaidi ya uwekezaji. Hizi viwanda vya uchapishaji, viwanda vya kimiliki vitaweza kuwekeza na teknolojia mpya kuweza kuwanufaisha na kuweza kupata faida za kiuchumi katika sekta hii ya taarifa. Lakini pia kuna faida ya nchi kushirikiana na nchi nyingine, kwa sababu machapisho haya yaliyo katika mfumo rafiki yanaweza kutoka nchi moja kuja nchi nyingine bila kutaka idhini ya mwenye hakimiliki au mtunzi. Kwa hiyo nchi yetu ikiridhia, tunaweza kufaidika kupata machapisho kutoka South Africa, kutoka Israeli, kutoka Marekani, kutoka Kenya, Uganda, kwa sababu mkataba unaruhusu ubadilishanaji wa hizi nakala ambazo ziko katika muundo unaofikika kwa ajili ya wanufaika ambao ni wasiona na wale wenye ulemavu wa kusoma. Lakini iko faida nyingine ambayo tunaiona pia ni kuongezeka kwa idadi ya vijana na wanini katika kupata fursa za elimu, kwa sababu wataweza kupata taarifa hizi, nyaraka mbalimbali katika jamii zitaweza kupatikana na watu walemavu kuchangamana vizuri katika kufikia fursa zao, kupata haki zao. Na hii masuala ya kupata habari ni haki ya kikatiba. Ukiangalia katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 kama inavyorekebishwa mara kwa mara, kuna ibara mahususi ya kutafuta, kupokea na kutoa taarifa. Kwa hiyo hii mkataba wa Marrakesh unaenda sambamba na katiba ya nchi yetu ambayo ni sheria mama. Yeah.
Huu ni mkataba Marrakesh. Kama watazamaji wetu walikuwa ndo mara ya kwanza wanaosikia ama wanaufahamu leo, Marrakesh ni ule mkataba ambao unawasaidia watu wenye matatizo yasiyoona kuweza kazi zao Kazi zao.
Kazi zilizochapwa za kawaida kuwekwa katika muundo rafiki kwetu.
Mifumo rafiki.
Muundo rafiki.
Kwa mfano tuchukulie, unaweza ukakuta gazeti. Unajua nchi sisi wa Tanzania tungependa kupata kwa mfano gazeti ambalo liko kwenye maandishi ya nukta nundu.
Ndio.
Hatuna. Magazeti yote ukiangalia, hata kama una hela ya kuweza kununua, lakini huwezi kulinunua kwa vyovyote vile, hakuna lililochapishwa katika maandishi ya nukta nundu. Kwa hiyo hiyo ni changamoto moja hapo.
Kwa hiyo inabidi tupate gazeti lenye maandishi yenye nukta nundu ya kuwezesha leo kusoma.
Niweze kusoma kwa sababu naweza kununua na haki yangu ya kupata hiyo taarifa. Sasa huu mkataba utawezesha kufanya hivyo.
Unafikiri bwana Emmanuel, unafikiri ni changamoto gani ambazo zinasababisha labda kuchelewa chelewa, labda kusuasua kwa jambo hili la kutekelezwa kwa mkataba huu?
Naam. Moja nafikiri kwanza ilikuwa ni kwa sababu ni mkataba mpya, kwa hiyo ulihitaji uelewa na uelewa labda haukuongezeka kwa haraka jinsi sisi tulivyokuwa tunataka, kwa sababu pia unahusisha ofisi kadhaa. Kama tulivyosema, unazungumza na watu wa Wizara ya Sheria, unazungumza na watu wa Wizara ya Viwanda na hao wadau wengine. Kwa hiyo ili kujenga uelewa kwa ofisi hizo zote, ndio maana huenda kukawa ni jambo lililochelewesha. Lakini la pili ni zile taratibu za kiserikali ambazo ungeweza kusema kwa Kiingereza bureaucracy, kwamba lazima uchakatwe kwanza na COSOTA, uchakatwe sijui na watu wa Wizara ya Viwanda, uende sijui kwenye kamati za bunge, urudishwe hivi. Na kwa hizo taratibu za kiserikali pia nafikiri ndio maana umechukua muda hivi. Vinginevyo basi utayari pia labda ulikuwa hujakaa vizuri, kwa sababu baadhi ya vitu ungeweza kukuta vinaenda kwa spidi na baadhi ya vitu unakuta haviendi kwa spidi.
Haujakaa vizuri.
Sasa nafikiri ni kwa sababu hizo tatu hizo.
Dada Naomi, unafikiri matarajio yetu ni kwamba tutaona jambo hili linatekelezwa ama linafanikiwa na kuwasaidia wenzetu hao?
Ya, tunatarajia kwa muda uliobaki na kwa kazi iliyofikia ni kubwa ambayo imefanyika. Kwa hiyo tunatarajia utafanyika haraka na litatekelezwa, na sio kwa faida tu ya nchi yetu, ina maana sisi pia tunakosa vitabu kutoka nchi nyingine, kwa sababu ule mkataba unaruhusu, tunaweza kusema ni access ya kupata elimu au kupata vitabu kutoka maeneo mbalimbali. Kwa nchi nyingine ambao tayari wamesharidhia, wao wanaweza wakaagiza vitabu nje kwa maandishi rafiki ya watu wasioona na wenye ulemavu wa kuona bila gharama au kuomba idhini kwa yule mmiliki wa kitabu.
Hiyo sio
Kwa sababu kwa mfano unapoandika kitabu chako kwa lugha ya Kiswahili na maandishi ya kawaida, ili mtu mwingine akitumie lazima anunue kwako ama akulipe wewe au aombe idhini kutoka kwako. Lakini ule mkataba ikiwa utasainiwa, itakuwa ni faida sasa ya wale wasioona kwamba watapata access ya kile kitabu bila tena kuja
Kwa maandishi yao.
kuomba idhini kutoka kwako kwa maandishi ambayo ni rafiki kwao. Kwa sasa pia sio faida tu ya watu baadhi, itakuwa ni faida kwa Tanzania na watu ambao wana hiyo shida ya ulemavu wa kuona. Kwa hata mashuleni au kwenye vyuo itakuwa faida kwetu.
Wataalamu wapo wa kutosha wanaweza kufanya shughuli hiyo?
Yeah, wataalamu wapo.
Wapo.
Na bahati nzuri hili swala kuna mamlaka ambazo zitaruhusiwa katika kufanya hiyo machapisho, hususan taasisi ya elimu. Kwa mfano tuchukulie taasisi ya elimu Tanzania na Wizara ya Elimu, tayari tuna mfano kiwanda chetu cha kuchapisha vitabu vya wasiona cha shule ya Uhuru. Kwa hiyo kitawajibika kufanya hiyo shughuli endapo mambo yatakaa vizuri na kuridhiwa huyo mkataba. Alafu vile vile kuna vyuo vyetu mbalimbali, kwa mfano Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, vyuo mbalimbali vina wataalamu wa kuwezesha kubadilisha maandishi ya kuzalisha nakala na kuziweza kuzisambaza. Na kwa hiyo tukijipanga hata na shirika nakotoka Naomi pale kisheria linaruhusiwa kuweza kusimamia swala hili. Kwa hiyo wataalamu tunao, lakini vile vile hii ni fursa nyingine ya kuweza kuongeza biashara na kuongeza wataalamu na hata hizi makampuni ya uchapishaji, makampuni ya kimiliki, na hiyo pia yataona hii fursa kuwekeza katika viwanda vya uchapishaji na teknolojia mpya itatumika.
Ya kibiashara.
Na kwa kusema kweli itakuwa ni manufaa makubwa, si kwa sisi wasiona tu, bali hata wale Wanaona lakini hawezi kushika kitabu, kwa sababu kuna watu wengine unaweza kukuta anaona lakini hawezi kufunua ile kitabu kurasa kwa kurasa kwa sababu hana mikono.
Ndio.
Unakuta mwingine macho yake akiangalia yanazunguka, mistari yanachanganya changanya. Kwa hiyo ni faida kubwa kwa Watanzania wengi. Wamesema 800,000, lakini nadhani ni zaidi ya milioni 1 na kwa sababu kuna changamoto ya watu wengi ambao wana tatizo la kuweza kusoma maandishi ya wino.
Ni zaidi ya 800,000. Zaidi.
Lazima wawekewe visaidizi fulani ili kuweza kumpa ile haki yake kupata taarifa na kupata taarifa na habari muhimu katika jamii kwa ajili ya ustawi wake na taifa letu kwa ujumla.
Emmanuel, labda nyie huwa mnakutana katika vikao vile vikubwa na wenzenu ambao wameanza kutumia mkataba huu.
Naam. Ndio.
Takriban tunaambiwa ni nchi 56 ambazo zinatumia mkataba huu wa Marrakesh. Labda wanawaeleza ni faida gani ambazo wanazozipata kwao mpaka hivi sasa za kiuchumi pamoja na kwao wenyewe.
Kwa mfano majirani zetu Kenya, Uganda wamesha saini na Malawi, nafikiri hata Zimbabwe wamesha saini. Sasa walau majirani zetu wa Kenya, nafikiri hizi faida alizoorodhesha wakili Mandes kwamba sasa upatikanaji wa vitabu katika hiyo mifumo rafiki umeongezeka, na kwamba upatikanaji wa vitabu hata kutoka nje ya nchi unawezekana.
Ndo.
Kwa mfano sisi tuna marafiki wengine wa Finland wanatarajia kuanzisha mradi wa maktaba jumuishi. Na wao walikuwa wanapenda baada ya huu mkataba kuridhiwa, baadhi ya vitabu ambavyo wanafikiri vinaweza vikawa vya manufaa ambavyo viko Finland, lakini vinaweza sasa kuwekwa katika hii mifumo rafiki kama tulivyosema kwenye elektroniki au katika recorded namna gani, tukaviweka sasa kwenye maktaba kuu hapa na maktaba ya Dodoma kwa kuanzia, ambapo mtu sasa asiyeona anaweza akasoma. Kwa hiyo kwa kweli faida zote alizoorodhesha Mandesi ndivyo wanavyotuambia wenzetu ambao tayari walisharidhia mkataba ule.
Mwanasheria wetu.
Ndio.
Mzee Mandesi, kuna hivi sasa mnakabiliwa na changamoto gani kabla ya kutarajia kwa mkataba huu?
Naam baba.
Hivi sasa tu wakati huu tukisubiria mkataba huu wa Marrakesh kuanza kutekelezwa, mnapambana na mambo gani? Mnakwazika wapi?
Yeah, tunakwazika kwa sababu tungependa kupata taarifa kwa ajili ya maendeleo yetu binafsi na taifa letu. Havipo taarifa nyingi, yani hizi kazi za uandishi hazina maandishi rafiki kwetu. Kwa hiyo hilo ni tatizo kubwa, na mtu akitaka kunyime maendeleo na ustawi hakunyime taarifa. Kwa hiyo hilo ni kikwazo kikubwa. Kikwazo cha pili ni umma wa Tanzania. Walikuwa kwa namna moja au nyingine hawaelewe changamoto hii. Sasa hili nalo la kukosekana hivi machapisho mwafaka kwetu, umma wa Tanzania ulikuwa hujui. Sasa tunatarajia watatunga mkono katika hili, na bahati nzuri serikali yetu ni sikivu, ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli pamoja na wasaidizi wake wako bega kwa bega kusaidia hili. Changamoto nyingine ambayo tulikuwa nayo ni kwa mfano, ukitaka kuchapisha au kuzalisha au kusambaza kitabu kwa sasa hivi lazima upate idhini kutoka kwa mmiliki au mtunzi. Sasa ujio wa mkataba huu ni ruhusa sasa. Huitakiwi kuomba idhini wala ruhusa kutoka kwa yule ambaye amekitunga. Kwa hiyo kwa mkataba huu moja kwa moja utachukua kitabu, utazalisha na ukitumia, lakini ukitumie si kwa kuingiza faida. Iwe ni kwa ajili ya matumizi yako wewe mwenyewe, sio kuingiza, kwa sababu lazima maslahi mapana ya mtunzi nayo yalindwe pia. Kwa hiyo na ndio maana kutakuwa na vyombo vya kusimamia kwamba nakala ngapi zichapishwe na kuhakikisha kwamba haziuzwi, ili walengwa wenyewe watu walemavu waweze kutumia pasipo kuingiza faida. Kwa hiyo changamoto ni kama hiyo, lakini nyingine kubwa ni kama hili ni takwa la kisheria. Ucheleweshwaji nao pia, haki ikicheleweshwa ni kama imepotea. Kwa hiyo tunahimiza serikali kwa haraka haraka, na ninavyosikia na mwenzangu amethibitisha hapa, wako katika hatua za mwisho mwisho. Sasa hivi maamuzi ya ngazi za juu yakichukuliwa haraka, sisi tungefaidika tuone mkataba unaanza kutumika leo baada ya kuchelewa.
Naona matumaini yameshakuja, naona Naomi ameshatoa faraja hivi sasa.
Sawa sawa. Tunafarijika sana.
Au Naomi, ulikuwa unataka kueleza nini wenzetu hawa?
Kuhusiana na kiu cha kusubiri mkataba huu kwa muda mrefu?
Kutokukata tamaa kwa sababu tumefika kwenye hatua za mwisho, na pia hata sisi tunapenda watu wapate elimu na waweze kupata pia vile vitabu au kupata habari. Kwa hiyo kama COSOTA pia msimamizi wa kimiliki, na sisi tunaendelea kuwasiliana na wizara na kuendelea kusimamia kuhakikisha mkataba utasainiwa kwa wakati ili uweze kuwanufaisha wanufaika.
Emmanuel, umesikia bwana, kuto kukata tamaa kwa sababu mambo mazuri yanakuja.
Naam.
Ni wanatengeneza miundombinu tu ili kurahisisha majarida hayo basi yanapatikana katika maandishi ambayo nyie yanakuwa rafiki kwenu.
Naam. Ni kweli tunashukuru kwa matumaini hayo, lakini ndio hivyo, kama mtu anayesubiri chakula na enzymes inachangamka. Kwa hiyo tunaiomba serikali kama walivyojipanga wafikie hapo. Kama tulivyosema, mkataba huu ni nyenzo kwa kweli katika kufanikisha pia kusoma kwa watu wasioona, na tayari tumeshasema kuna uhaba wa vitabu. Kwa hiyo kadiri serikali inavyoharakisha, itakavyoharakisha kuridhia na kusaini, ndivyo ambavyo wataweka mazingira mazuri ya upatikanaji wa vitabu vya kutosha, na kwa hivyo kuchangia kuboresha kujifunza na kufaulu kwa watu wasioona.
Nakushukuru sana Emmanuel Simon, nafikiri hiyo njaa uliokuwa nayo ya kusubiri chakula kwa muda mrefu umesikia kabisa kwamba kwa dada Naomi kwamba haitakaa muda mrefu, jambo hilo litakuwa limeshughulikiwa kwa haraka zaidi, na nikimwangalia na nikimtizama na nia hiyo kabisa ya kuhakikisha jambo hili linakwenda kwa haraka, kwa sababu kwanza la faida ya kiuchumi kama alivyosema Bwana Mandes mzee wetu pale kwamba jambo hili la faida ya kiuchumi na kijamii kabisa.
Inshallah.
Labda tofauti na mkataba huu ambao tunasubiria kwa hamu kubwa, ambapo umeshaambiwa upo katika mchakato mzuri tu. Gideon, labda ni changamoto gani nyingine ambayo hivi sasa nyinyi watu wenye ulemavu ambao wa kutoona mnakabiliana nayo?
Naam. Changamoto kama nilivyozieleza, mojawapo ni uelewa wa umma na kuchangamana. Unajua kuna changamoto nyingi, kwa mfano tuna vijana wengi wamehangaika kupata elimu, hawajachangamana katika masuala ya kazi. Kuna swala la changamoto ya kazi. Hakuna vifaa vitendea kazi katika kule wachache walioko kule makazini, lakini na hata ajira sasa hivi imekuwa ni changamoto kubwa. Hilo ni tatizo tunalo. Lakini pia hata mambo ya shughuli za kiutamaduni, kiuchumi, biashara zinakwazika kwa sababu taarifa nyingi muhimu unajikuta hazipatikani. Unaweza ukakuta halmashauri fulani ina taarifa muhimu, lakini hiyo taarifa haiko rafiki kwa wasioona au walemavu mbalimbali. Kwa hiyo matokeo yake hiyo taarifa inabaki pale. Unaweza kusema tunaweka taarifa kwenye notice board, kwenye ubao wa matangazo pale, labda tunasema mikopo kwa ajili ya wasioona au na walemavu mbalimbali inapatikana 2% kati ya ile ya 10 zinazotengwa, lakini wasioona wasipate kwa sababu taarifa hiyo haipo katika muundo rafiki.
Sawa sawa.
Yes.
Nakushukuru sana Gideon Mendes, mtaalamu wa sheria huyo, akieleza namna hiyo akitokea chama cha wasiona hapa nchini. Nakushukuru sana kwa kushirikiana nami, na hasa tulikuwa tukizungumzia mkataba wa Marrakesh. Nakushukuru sana dada Naomi kutoka COSOTA kwa kushirikiana nami, hali kadhalika Emmanuel Simon, nawe nikushukuru sana, asante sana, kila laheri.
Shukran sana.
Asante sana.
Shukran sana.
Naamini mambo yatakwenda vizuri tu na serikali imekuwa sikivu kwa jambo hili. Nakushukuru nawe mtazamaji kwa kushirikiana nami tangu asubuhi tulipofungua matangazo yetu mpaka hivi sasa ambapo tunahitimisha hitimisha, lakini leo tutakuwa tuna burudani hapa ya aina yake. Mimi ni Jamal Hashim, nikutakie siku njema isiyokuwa na bughudha, Jumatatu nzuri kabisa. Asante.